Hatimaye uchaguzi mdogo wa jimbo la Liwale umemalizika huku mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Zuberi Kuchauka akiibuka mshindi katika kiti cha ubunge. Msimamizi wa uchaguzi jimboni hapo Luiza Mlelwa amesema waliojiandikisha kwa kupiga kura walikuwa 55,777 na waliojitokeza kupiga kura walikuwa 40,706, kura halali zikiwa ni 40,301 na kura zilizokataliwa ni 405. Akimtangaza mshindi wa kiti cha ubunge jimbo la Liwale, msimamizi wa uchaguzi huo amesema kuwa Zuberi ameshinda kwa kura 34,582 sawa na asilimia 85.81.
Habari za usiku. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kufanikisha uchaguzi wetu mdogo wa ubunge katika jimbo letu la Liwale. Uchaguzi umekuwa wa amani na salama. Kulikuwa na idadi ya wapiga kura waliojiandikishwa jumla ya 55,777. Waliojitokeza kupiga kura ni 40,706, na kwamba kura halali zilikuwa ni 40,301 na kura zilizokataliwa zilikuwa ni 405. Naomba sasa nisome matokeo ya kura kwa kila mgombea na chama chake. Chama cha UMD mgombea wake alipata kura 109 sawa na asilimia 0.27. Chama cha AAPF mgombea wake alipata kura 118 na alipata asilimia 0.29. Na chama cha Wazalendo ACT mgombea wake alipata kura 285 na asilimia alizopata ni 0.71. Mgombea wa chama cha CUF yeye alipata kura 5,207, hii ni sawa na asilimia 12.92. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi yeye alipata kura 34,582 sawa na asilimia 85.81. Baada ya kutoa maelezo ya kura kwa kila mgombea, sasa naomba nimtangaze mgombea ambaye ni mshindi katika uchaguzi huu. Mimi Luiza Oswin Mlelwa niliyeteuliwa kwa mujibu wa kifungu cha 7(1) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 kuwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Liwale, na kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 81A sura 343 namtangaza Bwana Zuberi Mohamed Kuchauka wa Chama cha Mapinduzi aliyepata kura 34,582 sawa na asilimia 85.81, kura halali nyingi kuliko wagombea wengine wa ubunge wa jimbo la Liwale, na kwamba yeye ndiye mbunge kuanzia leo tarehe 14 mwezi wa 10 2018.
Abduli Kombo Ngakolwa, mgombea wa chama cha AAFP, chama cha wakulima, amesema ameridhishwa na ushindi alioupata mgombea wa CCM na amempongeza kwa ushindi huo.
Mgombea wa chama cha AAFP, kirefu chake ni Alliance for African Farmers Party, chama cha wakulima. Matokeo nimeyapokea ni mazuri, kwa sababu katika ushindani, unaposhindana ni lazima mmoja ashinde. Tulichokuwa tunakishindania ni kitu kimoja. Tusingeweza kusema kwamba wote tupate katika hali iliyokuwa sawa. Kwa hiyo nampongeza Bwana Kuchauka, ampata ushindi na za kwangu hazikutosha. Natumaini wakati ujao zitatosha.
Mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Mwajuma Noti Milambo, niliyekuwa mgombea kutoka chama cha UMD, Union for Multiparty Democracy. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo katika hatua ya mwisho ya uchaguzi, kwa sababu tumetoka kwenye hatua ya kwanza ilikuwa ya kuchukua fomu, hatua ya pili ya kuteuliwa na hatimaye hatua ya tatu ya kuchaguliwa. Kwenye hatua ya kuchaguliwa nawapongeza wanaliwale kwa kufanya maamuzi yao sahihi na nayaheshimu, na ninampongeza pia mshindi wa jimbo letu la Liwale Bwana Zuberi Mohamed Kuchauka. Namtakia kila laheri katika kazi zake za kibunge. Pia namkumbusha awakumbuke wapiga kura wote wa Liwale, wale waliomchagua na wasiomchagua, kwa sababu ndio mbunge wao. Na mimi pia nashukuru kwa kufika mwisho huu, na nafikiri ni hatua nyingine ya uchaguzi. Mwisho wa uchaguzi huu ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo nimeridhika na matokeo ya leo yaliyotangazwa na msimamizi wetu wa uchaguzi. Basi naenda kujiandaa kwa ajili ya 2020.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa vipindi maalum katika jimbo la uchaguzi Liwale. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.